Nikaondoka naye, nimembeba mwanangu, nimeondoka. Nilipoondoka na mtoto, nimetembea, nakumbuka siku nilipita sehemu yani kule Kimara minyumba ina mageti, kwa hiyo kuna vichochoro. Nilifika kwenye giza, nilisimama nikasema, "Ee Mungu, sina pa kumpeleka huyu mtoto. Acha nimtupe hapa." Ili kiasi kwamba kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya, nilimweka mwanangu chini. Nilipiga hatua kumkimbia mtoto, ila nilishindwa. Nilirudi kumchukua mwanangu na kurudi kwa yule mama kupiga magoti kuomba aweze kunisaidia kwa sababu sina pa kwenda na mtoto.
Naam, nafahamu ya kwamba ukienda ukawa wewe ni miongoni mwa wapiganaji wazuri sana ama hodari sana kunako vita. Na nikwambie tu ya kwamba hakuna vita ambayo unaweza ukasahau silaha muhimu ambayo ni mwanamke, na sio tu mwanamke, mwanamke hodari, mwanamke wa shoka, mwanamke mpambanaji. Moja kati ya wanawake ambao nitakuwa nimekosea nisipowapa maua yao ama nisipowapongeza ni mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, pamoja na waziri wa afya, waziri wetu Ummy Mwalimu, pasi na kumsahau mwanadada anajulikana kwa jina la Cheri, moja kati ya wanawake shujaa, moja kati ya wanawake ambao wanapaswa kupongezwa kwa kile ambacho wanakifanya kwenye kuhakikisha ya kwamba miongoni ama wanawake ambao wanaishi na virusi kwa maana kwamba VVU wanapata furaha, wanajiona kwamba wao ni miongoni wa watu kama watu wengine. Nikwambie tu ya kwamba wapo watu wengi ambao wananyanyapaa watu hao, wapo watu wengi ambao wanaona kwamba mtu akishapata virusi si tena binadamu wala hastahiki kuishi. Cheri amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao anawakosoa sana wanawake hawa ama wanawakosoa sana watu ambao wanaamini kwamba mtu mwenye VVU sio mtu ambaye anastahili kuishi. Maua mengi sana yaende kwa mwanadada Cheri ambaye ndiye mtu muhimu kabisa, amesababisha ama ametufanya sisi Nyundo TV tuweze kufika hapa kwenye kisa kizito cha dada yetu ambaye tutakwenda kuzungumza naye hivi karibuni. Cheri amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanastahiki kupongezwa, mmoja ya wanawake ambao wanawapa furaha, wanawatia moyo, wanawapa tumaini, wanawapa njia nyingine ya kuishi wale wanawake ambao wameishi na virusi vya ukimwi. Nikwambie tu ya kwamba kisa ambacho tunakwenda kukisikiliza sasa hivi ni kisa cha kweli ambacho kinakuhitaji wewe ambaye kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia tunahitaji msaada wako. Na sio hivi kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewajalia chochote, ni muda wako sasa wa kutoa. Nikwambie tu kwamba kutoa ni ibada. Na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao una tabia kuwanyanyapaa watu hawa, nikwambie tu ya kwamba wao ni binadamu, wanastahiki kupendwa na kuishi na kupewa nafasi nyingine kama wengine. Mdada, mambo?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Labda kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, wangetamani wafahamu unamwangalia nani?
Mimi naitwa Husna Isa, mzaliwa wa Mwanza, na umri wa miaka 22, ni mama wa mtoto mmoja. Ndio.
Sawa. Nimepata bahati ya kusikia baadhi ya kisa ama nilipata baadhi kusikia story fupi kwa mwanadada Cheri, nikasema wacha nifike nizungumze na wewe, kipi ambacho kimekufanya ufikie hatua hii ama kipi ambacho kilikufanya utoe mchozi. Niliweza kuitazama video yako, lakini nikasema wacha na mimi nifike niweze kujionea. Kwa ufupi, labda story yako inaanzaje?
Mimi story yangu mwaka 2019 nilikuwa na rafiki yangu yuko Dar es Salaam, aliweza kunipigia simu nifike Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Kweli alinitumia nauli, niliweza kuja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam aliweza kunitafutia kazi kweli, nilianza kufanya kazi. Nilifanya kazi mpaka mwaka 2020, nilikuwa nauza mamarishe Kitunda. Nilipokuwa nauza mamarishe, nimefanya kazi 2020, 2021 nikaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sikuweza kujua afya yake wala sikuweza kumchunguza. Ni mtu alikuwa ana maneno mazuri, alikuwa hana shida yoyote. Ndio, basi hiyo 2021 niliingia naye kwenye mahusiano. Ilipofika 2022 mwezi wa 4 mimi nilikuwa ni mjamzito. Nilimfuata nikamwambia mimi ni mjamzito. Mara ya kwanza alikubali vizuri, akaniambia haina shida, mimi nitakuhudumia kwa kila kitu, usijali. Basi mimi niliendelea kukaa na ule ujauzito. Ilipofika mwezi wa 6 alinirudia na kuniambia kuwa yeye ni baba mwenye watoto na mke, kwa hiyo hawezi kunihudumia na mimi, yani hawezi kuhudumia familia mbili kwa wakati mmoja, kwa hiyo inabidi mimi nitoe huu ujauzito.
Basi mimi nilimwambia pale pale siwezi kukupa majibu kwa sasa, acha nikaongee na rafiki yangu alionipokea alafu nitakurudia. Basi nilimfuata rafiki yangu nilimwambia. Nilipomfuata rafiki yangu nilipomwambia akaniambia Husna, usitoe huo ujauzito kwa sababu unaweza ukafa, ujauzito ushakuwa mkubwa. Basi mimi nilimsikiliza rafiki yangu, nilimrejea na kumwambia kwa mimi siwezi kufanya hicho kitu. Nilivyomwambia hivyo akaniambia kuwa kama huwezi kutoa ujauzito basi huyo rafiki yako ndo atakuwa baba huyo mtoto, mimi usinijue kwa chochote kile. Basi mimi nilijua kama ni masiara. Nilikuwa nikimpigia simu kweli apokei, aliniblock WhatsApp, wapi aliniblock, alikuwa hataki mawasiliano na mimi. Nilikuwa nikiazima simu nikimpigia hapokei, akipokea akisikia sauti yangu anakata, ana block. Basi nilipitia wakati mgumu sana. Namshukuru sana rafiki yangu hakuweza kunitupa kwa kipindi kile, maana nilikuwa naumwa. Nilikuwa mjamzito na ujauzito wa miezi 4, nilikuwa naumwa sana sana. Basi nilipoanza kuumwa watu wakawa wananiambia tu hiyo ni hali ya mimba, utakaa sawa, usijali, kwa sababu nilikuwa napumua haraka haraka, nakohoa, sijui naumwa nini, najua tu ni mimba. Basi rafiki yangu alibidi anitafutie nauli nirudi nyumbani Mwanza kwanza nikajisikilizie au mpaka kujifungua. Kweli alinipa hela, alinikatia tiketi, alinisafirisha mpaka nyumbani. Nashukuru Mungu nilifika salama. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu nilifika nyumbani.
Sorry, kabla hatujafikia hapo, mara baada ya wewe kufika nyumbani, nataka nifahamu kwa kipindi ambacho umeishi na yule mwanaume 2020 umesema hadi 2021 ukabeba ujauzito. Kwa kipindi hiki ambacho umekuwa na mahusiano naye, hajawahi kukuambia ama hajawahi kukupeleka kwao, au wewe hujamchukua labda kumtambulisha kwa rafiki yake kusema kwamba huyu ni shemeji yako?
Kwa rafiki zake alinitambulisha, ila kwao nilikuwa sipajui kiukweli, hakuwahi kunipeleka kwao, na rafiki yangu mimi alikuwa anamjua huyo mwanaume. Kwa ndugu zake nilikuwa siwajui, nilikuwa tu nawajua baadhi ya rafiki zake, na nilikuwa nawaambia ongeeni na mwenzenu, mimi ni mjamzito. Akiongea nao anamjibu vibaya, anawaambia mna asilimia ngapi kama huo ni ujauzito wangu, kanisingizia, yani akawa anaambia wenzie mimi nimemsingizia. Basi mimi sikuweza kufanya kitu chochote, niliwaambia basi mimi namwachia Mungu kwa sababu siwezi kufanya chochote wala siwezi kwenda kumpeleka mahali popote pale. Ndio.
Sawa, umeshafika mkoani Mwanza, nini kiliendelea?
Nilipofika mkoani Mwanza ile siku ya Jumatatu, kesho yake, maana ilikuwa usiku, kesho yake Jumanne bibi aliniangalia sana akaniambia, Husna, mbona unaumwa hivyo? Nikamwambia bibi, mimi ni mjamzito. Akaniambia mjamzito umeanza kliniki? Nikamwambia kliniki sijaanza. Akaniambia inabidi uende ukaanze kliniki kesho. Kweli bibi alinipatia pesa ya kwenda kuanza kliniki. Niliondoka siku ya Jumatano mpaka hospitali kuanza kliniki. Kama mnavyojua kwa Tanzania, kliniki ukienda ukiwa mjamzito lazima utapima afya. Magonjwa yote lazima upimwe. Basi nilipima magonjwa yote. Nesi alinifuata akaniuliza, dada samahani, kwanza aliniuliza unatumia dawa? Mimi sikuweza kujua dawa gani, ilibidi niitike tu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nakohoa, napumua haraka haraka, nilikuwa ndani na noise dawa za kifua nini. Nikamwambia ndio natumia dawa. Akaniambia unatumia dawa gani? Nikamwambia natumia dawa za kifua. Akaniambia sio, sijamaanisha hivyo. Hebu njoo huku. Basi akaniita pembeni, alikuwa na manesi wenzie, wakaniuliza una ndugu hapa umuite? Unayemwamini mtu wa karibu? Nikaambia kama kuna shida naombeni mniambie, ila simu nimeacha nyumbani, siwezi kumwambia ndugu kwa sababu simu nimeacha nyumbani. Basi nilivyowaambia hivyo wakasema kuwa basi acha tukuambie. Basi waliniambia mimi nimeathirika na maambukizi ya HIV. Kikweli niliumia kwanza, ni sikuelewa kilichoendelea, nilizimia. Nilijikuta wodini nikiwa nimewekewa drip kwa wakati ule. Nilikuwa na wakati mgumu sana, nililia sana nikiangalia kwa kunisaidia sina, na familia yangu mwenyewe nilikuwa naijua na wafikishaje hili jambo. Basi manesi waliniweka chini, walinielewesha vizuri, wakaniambia kwa sasa hali ulionayo, miezi iliyobaki ni michache, natakiwa utumie dawa kumlinda mtoto aliyopo tumboni ili uweze kuzaa mtoto akiwa salama. Ukizaa mtoto aliyokuwa na maambukizi huwezi kunywa dawa wewe ukampa na dawa mtoto. Kiukweli nilivyofikiria vile nikasema haina shida, mimi nipeni hizo dawa. Basi nilianza kupewa zile dawa. Niliondoka zile dawa nyumbani, nilivyofika ilibidi sikumwambia mtu yoyote. Niliogopa, nikasema nikiwaambia hapa nyumbani itakuwa kesi hapa. Basi ilibidi nizifiche zile dawa. Dawa za HIV zina masharti yake ya kutumia. Kama unatumia saa 1 usiku ni saa 1 tu. So unatumia saa 1, saa 4, saa 6. Kwa mimi yale nilikuwa sijui. Yaani naweza nikaamka asubuhi nikameza. Kumbe zile ninavyomeza ndo ninavyochanganyikiwa. Maana tu si nimeambiwa kidonge kimoja, kwa unaona tu hata asubuhi nikimeza nitameza kesho tena asubuhi. Kumbe muda unaoanza ndo unatakiwa uendelee na ule ule muda. Basi hivyo hivyo nilikuwa naumwa sana.
Bibi ilibidi amuite shangazi yangu. Hebu njoo umuulize huyu ana shida gani, mbona sisi hatumuelewi, anaumwa sana, ni hali yake ndio inazidi kuwa mbaya. Shangazi aliniuliza, nikamwambia mimi shangazi tu ni mjamzito, siumwi chochote. Basi shangazi aliweza kuja na mdada ambaye ni rafiki yake, naye anatumia dawa. Yaani kaisha kuwa kama ni kiongozi wa CTC. Sio nesi lakini tu ni kiongozi anaelimisha watu. Basi aliweza kumleta moja kwa moja kuniambia, aliniomba tu ile kadi yangu ya kliniki. Nilipompatia ile kadi yangu ya kliniki, alienda nao hospitali. Alipoenda nao hospitali, kesho yake akarudi. Akaniambia, Husna, mimi nimeshajua unachosumbuliwa wewe. Kwa hiyo inabidi tu tuambie ukweli tuweze kukusaidia. Sikuweza kujibu pale, ibidi ninyenyuke niende ndani nikachukue kopo lile la dawa pamoja na kadi, nikafika nikawapa. Kweli yule dada alimwambia shangazi, nilichokuambia ni kweli. Kwa pale pale ilibidi anisii sana, akaniambia unatakiwa utumie dawa kwa wakati. Akaniuliza tuambie familia tuwashirikishe. Nikamwambia hapana, yani naomba ibaki siri yenu mimi na nyinyi tu, sitaki mtu mwingine ajue kwa sababu mtaniweka kwenye wakati mgumu.
Ambao ni kati ya wewe na ina nani hapo?
Mimi, shangazi na yule rafiki yake shangazi pia naye alikuwa ni mvyua anatumia dawa. Basi nilivyoambia vile, lakini wale ni watu wazima, walinizunguka baadaye wakaenda kumfikishia bibi na babu. Basi walivyomfikishia bibi na babu, babu alikuwa ni mtu wa karibu sana. Alikuwa hataki hata nigombezwe kwa sababu alivyosikia vile ni mtu aliyeumia, lakini bibi zile taarifa, simsemi vibaya, lakini zile taarifa hakuzichukulia kiutu uzima, alizichukua na kuanza kuwapigia watoto wake, kunitangaza, kuambia bwana Husna alienda DAR kufanya umalaya, kujiuza na moja mbili tatu, karudi huku na magonjwa, anategemea nini. Basi nilianza kusemwa kiasi kwamba alikuwa hadi mtoto wa darasa la kwanza anajua mimi nina hali gani. Anajua yule pale ana hali moja mbili tatu. Kiasi kwamba mtoto unamuita njoo nikutume maji, mimi siwezi kukusogelea wewe, nimeambiwa wewe una maambukizi, una ukimwi, utaniambukiza sijui nini. Kwa hiyo ile hali ilizidi kunipa mimi stress, nilikuwa napitia wakati mgumu, nilikuwa nalia silali. Nasema nitafanyaje sasa? Basi tukaendelea hivyo hivyo, naishi hivyo hivyo, nikawa tu sasa ni mnyonge. Nachoshukuru Mungu, yule dada alokuja na shangazi aliondokaga na lile kopo la dawa, akaniambia mimi nitakuwa nakuletea kila saa moja dawa, nitakuwa ninatia mguu nyumbani. Kweli kila siku saa moja alikuwa ananiletea dawa, ananipa dawa na kunywa, ananitoa ndani nafanya mazoezi, maana nilikuwa viungo vyote yani kama naenda kupata stroke. Ananitoa, ananitembeza. Namshukuru Mungu, ndani ya miezi miwili nilirecover. Nirudi kwenye hali yangu nzuri, akawa ananibeba, maana pale nyumbani maneno yalikuwa ni mengi. Ananibeba ananipeleka kwenye semina anazohudhuria. Kweli nasikiliza semina, napaswa kujifunza. Ilinipa uchungu kutumia dawa kwa ujasiri zaidi baada ya kuona yule dada alikuwa anakuja kunisimamia mimi, alikuwa na mtoto wa darasa la 3 ambaye alikuwa anaishi na maambukizi, ambaye alichelewa dawa kwenye ujauzito, basi yule mtoto alijikuta anaishi katika maambukizi. Kwa hiyo ilikuwa naogopa sana, nasema Mungu, nikija kuzaa mtoto mimi akiwa na maambukizi nitaishije tu haya maneno hapa nyumbani. Basi maneno yaliendelea, kila ndugu atakayekuja pale kutembea anahadisiwa. Kile kitu mimi kiukweli sikukipenda. Ilinibidi, nilikuwa na simu mbili, niliuza simu yangu moja, nikamwambia rafiki yangu mimi nimepona kwa sasa, niko vizuri, nataka kurudi DAR. Akaniambia wewe rudi tu kama upo fresh rudi. Basi mimi nilirudi tena DAR. Nakumbuka siku nilitoroka bila kuaga. Nilitoroka tu nyumbani, yani wasinitafute kwa sababu aishanikera, kwa nini wananitangaza? Basi ilibidi nitoroke nyumbani, nikarudi tena Dar es Salaam, nikaanza kuendelea kuishi na rafiki yangu.
Sorry, lakini kumbuka dawa zako ulikuwa umeondoka nazo ule rafiki wa shangazi yako.
Ndio, dawa zangu alikuwa kaondoka nazo. Na yeye siku naondoka sikumwambia. Nilimwambia tu mimi nilikuwa tu naambia nitatoroka, sikumwambia. Na sikuwaga najua kama CTC ukiondoka unatakiwa uondoke na uhamisho. Maana ukihama kituo lazima uandikiwe barua unakohamia. Kwa hiyo ibidi tu niondoke, maana nikasema nitaenda tu hospitali kujieleza watanipa dawa. Kweli niliondoka bila dawa, nikafika DAR es Salaam, kesho yake asubuhi nikaamkia hospitali ya Kitunda.
Nyumbani mwaka gani?
Ilikuwa 2022 hiyo bado. Nikaamkia hospitali ya Kitunda, nilivyoamkia hospitali ya Kitunda asubuhi ile nikafika nikatafuta, nikawaambia manesi pale, nikamwambia mimi natumia ARV natafuta nani, yani chumba kliniki ya ARV. Akaniambia kliniki ile kule. Basi nilivyoenda pale akaniuliza maswali, unatumia dawa eh? Barua ya uhamisho? Nikamwambia barua ya uhamisho sina. Akasema tunakupa dawa za wiki nzima, inabidi uwasiliane nao kule ulipokuwa ukutumie barua ya uhamisho kwenye simu uende ukatoe utuletee karatasi. Kweli nilibidi nimrudie tena yule yule dada.
Nikamwambia mimi nilishindwa, nilitoroka. Akaniambia ungeniambia japo hata mimi tu ungeniambia. Alilalamika sana. Kiukweli nilimwomba msamaha, ilibidi anifuatilizie ile barua na kunitumia kwenye simu, alinitumia moja kwa moja kwenye basi, ilikuja kwa konda, nikaenda kuichukua, nikaipeleka kituoni pale, nikasajiliwa tena, nikaendelea kupata dawa kama kawaida.
Lakini ulimwambia yule ambaye ni rafiki wa shangazi yako kilichokusukuma kutoka Mwanza kuja Dar kwa mara pili ni manyanyaso.
Ndio nilimwambia kilichonisukuma kuja DAR ni manyanyaso niliokuwa napitia pale, yani unakuta mtu huri kwa raha unasemwa hivi, yani kiasi kwamba walikuwa wamenitengea mpaka vyombo vyangu vya kutumia mwenyewe, sijui aliona, akasema hapa kuna watoto wadogo inabidi uwe nao makini. Kuna siku bibi aliniita akaniambia hapa chini hapa kuna watoto wadogo na hiyo hali yako kwa inabidi uwe nao makini. Kiukweli niliumia, nikasema ah, nikamwambia tu sawa, haina shida, nitakuwa nao makini, siwezi kuwafanya kitu chochote. Basi wale watoto kiasi kwamba unamuita mtoto mtume anakukataria, anakuambia ah, we una moja mbili tatu, mimi sitaki. Basi mimi ile kusemwa na watoto ndio kitu ambacho kiliniumiza, kilichopelekea mimi kutoroka nyumbani.
Na wakati huo bado ukiwa na ujauzito.
Ndio nilikuwa na ujauzito wa miezi 8. Nilipofika nimekaa na rafiki yangu hiyo miezi 8, naendelea kutumia dawa. Rafiki yangu mwenyewe pale kazini kwake kukawa kumezingua kwao, yani nikawa naona sasa ugumu wa maisha umeanza, hawezi kunihudumia mimi na tumbo langu, tunabaki nyumbani. Basi mwenyewe nikawa na mawazo. Nakumbuka siku moja FB kuna mtu aliniomba urafiki. Alikuwa ni mbaba. Nikamjibu, nikakubali ule urafiki, akanitumia meseji, ujambo, sijambo, mzima mzima, unaishi wapi? Nikamwambia ninakoishi. Nilivyomwambia akaniambia sawa, haina shida. Nakumbuka akaniambiaga mbona unajibu meseji kama hauko sawa? Nikamwambia mimi siko sawa, una shida gani? Ilibidi nimuelezee. Nikamwambia mimi ni mjamzito na ni mjauzito mwenye mimba yake kanitelekeza, ila sikumwambia moja kwa moja hali yangu. Nilimpomwadisia akaniambia mimi naomba nije niongee na rafiki yako, mimi nikuchukue. Mimi nina mke na mtoto naishi Kimara. Utakaa na mke wangu, mimi naendesha mabasi naenda Kigoma. Kwa hiyo utakaa na mke wangu pale, utakuwa kama mdogo wangu. Basi nilimwambia sawa, nikasema asante Mungu kwa kupata msaada. Nikamwambia sawa, nikamwambia rafiki yangu akasema acha aje tumuone. Kweli alikuja mpaka pale, siku amepanga hiyo siku alikuja siku ya Jumamosi mpaka pale nyumbani akaongea na rafiki yangu. Basi alinichukua tukaondoka wote, mimi yeye na rafiki yangu mpaka kwake, akapaona ninapoenda. Ndio alifika kwa mke wake akanitambulisha mimi ni dada yake. Basi mke wake alinipokea vizuri, tuliendelea kuishi ule mwezi, bado unaendea mwezi wa 8 mwishoni na mimba hapo. Yule baba nashukuru Mungu alininunulia kila kitu cha kuweza kujifungulia, alininunulia vifaa, nguo, akaniachia na hela ya kama akiba, maana hospitali inaweza likatokea lolote. Basi nimeendelea kuishi pale na yule mama vizuri vizuri na mke wake. Nikaumwa uchungu, alinipeleka Kimara hospitali Kimara mwisho, siku ilikuwa asubuhi. Nashukuru Mungu alinipeleka saa 12 mpaka saa 5 nikawa nimejifungua. Nilivyojifungua mtoto nilimpigia simu yule mama. Nikamwambia dada, nimejifungua. Umejifungua mtoto gani wa kike? Akaniambia, nikamwambia lakini nasikia njaa, naomba uniletee chakula. Akaniambia mimi siwezi kukuletea chakula Husna, nishaijua siri yako na mume wangu mlikuwa mnaificha. Nikamwambia siri gani? Wewe umezaa na mume wangu? Nikamwambia hapana, sijazaa na mume wako. Umezaa na mume wangu halafu nimekuta vidonge kwenye begi lako. Hivyo vidonge nimeenda navyo mtaani kuuliza, wameniambia wewe ni mwathirika. Nilichanganyikiwa, nimetoka kujifungua, ni kwanza pale pale nilianza kupata kizunguzungu. Nikamwambia ni kweli, lakini sio hii mimba ya mume wako, na nimegundua nimewatumia picha zako kwao, wamesema wewe hawakujui. Nikaona sasa hapa maisha yashakuwa magumu. Nilikaa hospitali ya kuniletea chakula. Nashukuru yule baba alikuwa kanipa hela yangu ya akiba. Pale hospitali waga wanauza chakula. Nilimwagiza mlinzi chakula akaniletea, nikatumia, nikakaa hospitali siku 3. Nikatoka, nikaruhusiwa, nikapewa dawa kwa ajili ya kumkinga mtoto na maambukizi. Nikaambiwa baada ya siku 41 nimrudishe mtoto kwenye kipimo cha kwanza.
Sorry, wakati huo umeshajifungua, labda mwanaume ambaye ndiye alikupa ujauzito ulijaribu kumtafuta au alijaribu kukutafuta?
Mimi nilijaribu kumtafuta, niliazima simu, nikamtumia meseji nimejifungua. Alinijibu wewe nani? Nikamwambia mimi ni Husna. Akasema mimi sikujui. Mimi si nishakwambia mimi sikujui. Basi sikuendelea tena kumtafuta. Ndio.
Sawa. Nini kiliendelea sasa mara baada ya kumleta mtoto kliniki?
Nilivyorudi nyumbani nilimkuta yule mwanamke kakasirika, ndo nimetoka kwenye uzazi, kiasi kwamba mtu ukishatoka kujifungua unatakiwa upewe huduma, labda ukandwe maji, hivyo vyote sikuvipata kwa sababu mwenzangu alikuwa hata nikimsalimia haitiki. Basi ilibidi niishi kwa ugumu sana. Muda mwingine chakula anakwambia hamna kupika mpaka nitakapopika mimi, umetoka kujifungua. Basi nikawa muda mwingine nashinda njaa mpaka atakapopika ndo aniite nile, au anakuta kaniwekea chakula mlangoni na kula. Basi nikaendelea kuishi hivyo hivyo nikimuomba Mungu amsaidie tu mwanangu awe mzima na nikiendelea kumpatia mwanangu dawa. Basi nimempa mwanangu dawa, ikafika siku ya 41 nimeenda kwenye kipimo. Mwanangu ametolewa kipimo, maana majibu hayatoki siku hiyo hiyo mpaka damu ipelekwe hospitali kubwa. Basi nikaambiwa tutakupigia simu siku majibu yakitoka. Nimerudi nyumbani siku hiyo, maana nimechelewa, nilikuwa hata nauli sina, naenda hospitali kwa miguu na mtoto narudi kwa miguu. Nimerudi jioni, nimefika kama saa 1. Yule mama nimekuta kanitolea vitu nje. Ameniambia inabidi uondoke na huyu mtoto, mimi sikutaki hapa.